Ni kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Christopher Magala amewataka wazazi na wadau wa elimu kushiriki ujenzi, kulinda mali za shule, kuchangia chakula cha watoto wawapo shuleni. Akizungumza mbele ya wadau wa elimu, Magala amewataka walimu ambao hawajapata ajira wajitolee kufundisha ili kuleta chachu ya ukuzaji wa elimu katika halmashauri hiyo.
Toe rai kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuendelea kutoa ushirikiano katika shughuli za maendeleo ya kielimu, kwanza kupeleka watoto shule, kuwafuatilia maendeleo yao shuleni, kushiriki ujenzi wa shule, kulinda mali za shule pamoja na shule zenyewe, kuchangia chakula cha watoto wanapokuwa shuleni. Lakini pia kwa upande wa wadau, na nyie tunawaomba msichoke kusaidia katika sekta hii, uboreshaji na ujenzi wa miundombinu mbalimbali, lakini pia na kupunguza tatizo la upungufu wa madawati kwenye wilaya yetu. Kwa walimu waliohitimu mafunzo ya walimu na wapo kwenye vijiji vyetu na shule zetu, na wenyewe wao wazalendo, wajitolee, watoke wafundishe. Wakati halmashauri inajipigapiga kutafuta cha kuwalipa chochote, lakini na wenyewe wajitolee. Kwa upande wa serikali, na sisi tunawaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa kila mdau wa elimu ili kwa pamoja tuweze kuondoa changamoto zinazoikabili sekta ya elimu katika wilaya yetu. Basi na sisi halmashauri kwa nafasi yetu ni vema tukafanyia kazi yale ambayo tumeshauriwa na wadau mbalimbali.
Kati ya shule 96 zilizopo ndani ya wilaya yetu imeonekana shule 51 tu ambazo zinatoa chakula kwa vijana wake. Kwa hiyo jambo hili wajumbe wamelichangia kwa kikamilifu na kushauri kwamba kuna kila sababu wazazi kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba watoto wanapokuwa mashuleni wanapata chakula. Katika kila shule kuna maeneo ya kulima ambapo vijana wetu wanatumia katika elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo wazazi wajipangie utaratibu kuyatumia mashamba yale kulima, na chakula kinachozalishwa basi kitumike kwa ajili ya chakula kwa vijana. Wilaya yetu ina changamoto kubwa sana ya walimu. Walimu ni wachache. Kati ya walimu 630 wanaotakiwa kuna walimu 329 tu. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa wa walimu, hivyo tumewaomba sana walimu watumie muda wao wa ziada kuwasaidia vijana wetu. Wazazi mwanzo walikuwa wanachangia kupitia ushuru wa mazao, na sasa hivi serikali imezuia hizi tozo mbalimbali ambazo zimekuwa kero kwa wananchi. Njia hii ya kuchangia na serikali iweze kutusikiliza ili kuweza kurudisha kama kuna uwezekano, ili wananchi waweze kutumia kipato kinachotumika kuweza kuwasaidia lishe watoto wetu.
Kwa upande wao, afisa elimu wa sekondari na msingi wamesema wataendelea kuwatia moyo walimu waendelee kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Yako mengi yamejadiliwa, masuala ya utoro wa wanafunzi, masuala ya stahiki za walimu, masuala ya miundombinu, masuala ya ufaulu kwa ujumla wake. Kwa hiyo mengi mengi yamejadiliwa na wananchi walikuwa wazi wakijaribu kuchangia michango mbalimbali kuona ni kwa jinsi gani tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kutoka hapa tunavyoenda kuyatekeleza tutafanya vizuri zaidi.
Tutaendelea kama viongozi kuwatia moyo walimu hao hao wachache waendelee kufanya kazi kwa bidii ili hatimaye tupate yale matokeo ya kufaa. Nafikiri kwa uchache wao tukiwaongezea na motisha, manake watakuwa na uwezo wa kufanya kazi za ziada za kuwasaidia vijana wetu, ili mwisho wa siku tunapofanya mitihani yetu ya ndani, ya shule, ya kata, ya wilaya, ya mkoa na hatimaye ya taifa, basi matokeo yawe mazuri.
Nao wadau wa elimu wameiomba serikali kurudisha makato ya shilingi 20 kwa kila kilo moja ya zao la korosho, kwani pesa hiyo ilikuwa inasaidia kuendeleza elimu.
Mkakati mkubwa, kila mtu kwa nafasi yake, akishatoka hapa akahakikisha anasimamia elimu na kuisemea kwenye vikao mbalimbali, kuhamasisha wazazi, kuhamasisha na watoto wenyewe pia wajue umuhimu wa elimu. Elimu ni gharama, huwezi kuipata hivi hivi. Kwa hiyo hima wazazi wamehimizwa michango waichangie. Tulikuwa na mchango huko nyuma wa kukatwa mazao yetu shilingi 20 kila kilo moja ya zao la korosho. Kwenye kikao cha wadau wa elimu imeona ile asilimia irudi tena, kwa sababu ile pesa inachangia, inasaidia kuendeleza elimu. Kwa hiyo wadau wa elimu Wameomba lile jambo lirudi tena serikalini, waombe lirudishwe tena kwa wananchi wenyewe Wananyumbu. Wameridhia wakatwe ile shilingi 20.
Ninaporudi tarafani kwangu au wilaya nzima ya Nanyumbu, kwanza nitakaa vikao vya wanawake, kwa maana mabaraza la wanawake, lakini pili nitakwenda kwenye ODC ya kila kata, lakini hata hivyo kwenye halmashauri za vijiji nitakwenda kuhamasisha elimu ili elimu isizidi kushuka Nanyumbu ipande juu.
Lengo langu nikirudi nyumbani kuwaeleza wenzangu waliobaki nyuma kwamba elimu si ya kufanyia mzaha, elimu ni tegemezi duniani. Bila elimu bado haujawa mtu wa maana. Kwa hiyo ndugu zangu, nitakwenda kuwaeleza kwamba lazima tuwe pamoja, tushirikiane kuwahimiza watoto hawa waende shule bila kuwaonea hiana.
Kutokea hapa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, mimi sina la ziada. Naitwa John Manolo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media, tumenyooka. Wateja wako wapya wapo karibu nasi. Kama biashara yako ingepata kuonekana kupitia chaneli yetu, jiulize wangapi wangegeuka na kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa manolotv89@gmail.com ama WhatsApp namba 0782024151.